Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli wa kafa billahi shahida. Bismillahir rahmanir rahim. Waman yuhajir fi sabilillahi yajid fil ardi muraghaman kathiran wa sa'a. Waman yakhruj min baytihi muhajiran ila Allahi wa rasulihi thumma yudrikuhu al-maut faqad waqa'a ajruhu ala Allah wa kana Allahu ghafuran rahima. Wa idha darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salah in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru innal kafirina kanu lakum aduwwan mubina. Leo tunaondokea kwenye aya nambari 100 ya Suratu Nisa, baada ya kuzungumziwa hatia anayoipata mtu anayebaki kwenye mazingira ya kutokuwa na uwezo wa kufanya wajibu wa dini yake, alafu akafikwa na mauti hapo hakutekeleza wajibu wake, anahesabiwa ni mkoseaji na anastahiki adhabu. Tulipitia jana, innal ladhina tawaffahumul malaikatu zalimi anfusihim, hakika ya watu ambao malaika wa kutoa roho wanapozichukua roho zao hali ya kuwa wamedhulumu nafsi zao, bimaana wanakufa nje ya mila ya Uislamu. Qalu, wale malaika huwa wanasema kuwauliza wanaotolewa roho, fima kuntum, haya nyinyi mnakufa vibaya kama hivi, mlikuwa kwenye mazingira gani? Kuna ugumu gani uliokukuteni kuto kutekeleza wajibu wenu katika dini? Qalu, watasema au walisema au wanasema, kwenye mazingira kama hayo wakihojiwa wanasema, kunna mustadhafina fil ardi, hatukutekeleza majukumu yetu ya dini kwa sababu sisi tulikuwa tunakandamizwa katika ardhi hii. Sisi ni raia na watawala wetu walikuwa hawataki udini. Kwa hiyo kwa salama yetu tuliacha udini ili tuishi vizuri. Qalu, malaika bado watawauliza au huwa wanawauliza, alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha, kama hapa kwenu mlikandamizwa, mlibanwa, mlidhibitiwa, kwani ardhi ya Allah si ilikuwa pana, ina nafasi ya kutosha kiasi kwamba ingelikuwa ni wepesi kwenu kuhama, mkaondoka hapa mnapokandamizwa mkahamia pengine. Kwa hiyo hakuna tena jawabu ya ziada. Faulaika, basi watu wanaokufa hivyo, ma'wahum jahannam, mafikio yao huko akhera ni motoni, wataenda kuishi kwenye jahannam. Wasaat masira, na kuishi kwenye jahannam ni mafikio mabaya sana mtu kwenda kufikia huko. Illa almustad'afina min arrijali wan-nisa'i walwildani, isipokuwa hawatopata matokeo mabaya wale waliokandamizwa kweli katika wanaume, wanawake na watoto, na kwa mujibu wa walivyokandamizwa, la yastati'una hilatan, hawakuwa na hila ya kuchomoka hapo walipo, wala yahtaduna sabila, na njia za kutokea hapo mpaka wakafika kwenye mji salama hawanazo. Hajui nikitoka hapa nielekee wapi, nitapita wapi, nitaondoka vipi. Huyu dharura yake Ikiwa ina uzito inazingatiwa. Faulaika, hawa wenye dharura, asa Allahu an yafua anhum, huenda Allah akawasamehe, hatowaadhibu. Alafu tumesema ni kufutiwa adhabu. Huenda Allah hawa dharura zao zinaokubalika, Allah akawafutia adhabu, hatowaadhibu. Wa kana Allahu afuwan ghafura, na Allah ni mwenye kusamehe sana baadhi ya makosa na kwa baadhi ya waja wake. Ghafura pia anatoa maghfira kutokana na dhambi walizochuma. Afuwan anawafutia adhabu, ghafura anasamehe dhambi zao. Sababu ya kushuka hizi aya zimenukuliwa hapa sababu mbili tatu. Ya kwanza, an Ibn Abbas qala, imesimuliwa na Bwana Abdullah ibn Abbas kasema, kana qaumun min almuslimina, walikuwepo watu Waislamu, watu kadhaa Waislamu walikuwepo. Aqamu bi Makka, walikuwa wanaishi pale Maka, muqimina ndo kwao. Wakanu yastakhifuna bilislami, walikuwa wamesilimu kwa kujificha. Na kwa maana hiyo, kwa sababu wamejificha na wanajua pahala walipo Uislamu hautakiwi, basi wamejificha, hawafanyi lolote litakalodhihirisha kuwa wao ni Waislamu. Kama sisi tunavyosema, Mungu anajua nia yangu bwana. Kweli anajua nia yako, lakini kuna mambo ya wajibu, uwajibike, utawajibika. Kuna maagizo ambayo ni amri, makatazo, utatekeleza. Nia yako anaijua, lakini kuna mambo anataka aone unawajibika nayo. Practicing inahitajika. Kwa hiyo walikuwepo watu walisilimu, walikubali hoja za Mtume kwamba Mungu wa kuabudiwa wa haki ni mmoja. Itikadi ya watu wa Maka, miungu yao ni mingi. Methodi ya ibada wamefahamishwa, lakini ibada za Kiislamu zilipigwa marufuku Maka. Sasa ili mtu abaki hapa salama, maana yake hata kama nia yake ni nzuri, kesha kubali hoja za Uislamu, lakini kuna na mengine ya wajibu alitakiwa atekeleze, hata kama mengine yana gharama, itabidi ugharimike. Kwa hiyo Ibn Abbas anatuambia kulikuwa kuna watu wengi tu Maka wamekubaliana na Uislamu, wakazikinai hoja zake, lakini wanaishi Maka. Limekuja agizo, Waislamu hapa hameni, hamieni mahala fulani. Lilikuwa lile agizo ni la lazima, ni faradhi, kule kutokulitekeleza ni kosa. Wao wakaendelea kubaki Maka na wameficha Uislamu wao. Fa akhrajahumul mushrikuna yawma Badrin, siku ya vita vya kwanza vya Uislamu, vita vya Badri, washirikina wakawajua hawa ni watu wetu, wakawaunganisha na jeshi, wakapewa silaha, twendeni tukatetee dini yetu, mila yetu, dini ya wazee wetu na mji wetu. Kwa hiyo Waislamu wamejificha, washirikina wakawapa silaha, wakawahesabu ni askari wao, ni watu wao, wakawapeleka mstari wa mbele. Akhrajahumul mushrikuna yawma badrin ma'ahum, washirikina waliwazoa wengi katika watu hawa kwa kujiridhisha hawa ni wenzetu, watu wetu, wakatoka nao. Fa usiba ba'dhum, baadhi yao wakafa kule vitani. Msikilize vizuri, baadhi yao vita ndo vita, silele mama, wakauawa kule. Faqala almuslimuna, Waislamu walio upande wa Mtume wakasema, kana ashabuna, hawa fulani na fulani ni watu wetu, si wanajuana watu kwamba mie mpinzani, mie chama tawala. Unaona, fulani yule mwenzetu, lakini Kuna namna gani vipi kajificha tu. Kwa hiyo Waislamu walipowaona wale ndugu zao wameuawa upande wa jeshi la adui, wakaanza kuhitilafiana kwa mtazamo au kwa rai. Wakasema baadhi ya Waislamu, kana ashabuna haulai, hawa hapa walikuwa ni wenzetu tunawafahamu, walisilimu hawa, lakini kwa sababu za kiusalama walificha Uislamu wao. Wa ukrihu ala alkhuruji, kuja kwao huku wametezwa nguvu tu hawa na makafiri, lakini hawa si watu wa huku, hawa ni watu wetu wamesilimu. Watatokea na mashahidi wasema, kasilimu mimi nipo, namsikia anatamka shahada, huyu wetu. Kitu kama hichi mara nyingi kinaweza kikawagawa watu kwenye jamii, na kwenye mgawanyiko, wengine wakamili kundi hili na wengine wakamili kundi hili. Aya zikishuka, kwa sababu wanashushiwa waumini, ndio zinawabakisha waumini kwenye umoja wao. Ile tofauti yao inabidi waiache, wafuate aya ilivyoelekeza. Fanazalat, kwa sababu ya kutofautiana kwa Waislamu, ikashuka aya hii kuja kutoa ufafanuzi kuhusu hawa waliokufa upande wa adui. Wengine wanasema wenzetu, wengine wanasema sio wenzetu. Lugha za kisasa sema wametusaliti. Aya zikashuka, innal ladhina tawaffahumul malaika, hakika ya watu ambao wanatolewa roho na malaika. Kama hawa ndo wametolewa roho, wamekufa vitani. Dhalimi anfusihim, wamekufa hali ya kuwa wamedhulumu nafsi zao, wamepigana upande wa adui wa Allah, adui wa Mtume, adui wa Qur'ani. Alafu sema si kwa hiari yangu nililazimishwa. Ulilazimishwa vipi? Qalu fima kuntum, malaika wanauliza ilikuwaje nyinyi mmesibiwa na nini? Kuna element za kuonyesha nyinyi mmekubali haki halafu mnakufa kwenye batil, inakuwaje? Qalu kunna mustad'afina fil ardi, jawabu yao nasema sisi tulikuwa tumetenzwa nguvu, tumekandamizwa, tumetawaliwa katika nchi. Qalu, malaika wanawauliza, alam takuna ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha, hii ardhi ya Allah si pana? Mbona ina eneo la kutosha, ina maeneo mengi ya kukimbilia, si mngehama? Maana hiyo lugha inaonyesha wako hatiani, wamekosea, na kukosea ambako hakuna masahihisho tena. Hapo huwezi kusema nimetubu, Mola wangu nisamehe, ndio ushamalizia vibaya. Ndio maana aya ikamalizia kwa kusema faulaika ma'wahum jahannam, watu wanaokufa hivi kizembezembe, mafikio yao ni kwenye moto wa jahannam. Wasaat masira, na kuishia kwenye jahannam ni mwisho mbaya sana. Kweli wewe Muislamu unasali unapopata faragha, unaikubali haki, lakini unatumwa na watu wa batil kwenye mambo ya kufru na unawatumikia tena dhidi ya haki. Alisema kazini bwana, kazi zetu ndo hivyo tena, tatusame ustadhi, tulikuwa tuko kazini. Alipokuwa yuko kazini kwake, kakaa upande wa kazini kwake, hayuko pamoja na wewe, kawajibika ipasavyo kazini kwake, akaleta madhara kwenye Uislamu na Waislamu waumini wenziwe. Kwa hivyo na huyu akimalizikia kule anakuwa ni mtu wa kule, atazikwa kwa heshima zote za kule, mtu wao, na Allah anamuunganisha nao. Hiyo moja. Sababu ya pili, anasema Shekhe, kana Damra ibn al-Qais, alikuwepo bwana mmoja anaitwa Damra ibn Qais. Huyu naye alikuwa min almustadafina bi Makka, alikuwa ni katika watu hawa walioko Maka wanaokandamizwa.
Wanyonge watawaliwa. Wakana maridan, na pale Maka hakuwa mtu mwenye kazi zake, alikuwa ni mgonjwa. Muislamu keshaslimu, lakini mgonjwa, kabakia Maka pale. Amri ya kuhama imekuja, wenye uwezo wa shahama, yeye kabakia Maka. Falamma sami'a ma anzala Allahu, aya hii iliyoteremshwa na Allah, huyu bwana alipoisikia inasomwa, maana Waislamu walikuwa wako sharp, ikishuka aya inakuwa ndo mazungumzo ya mjini, wanaforwardiana, kumeshuka hichi, kumeshuka hichi. Kwa hiyo hata kama aya zimeshuka Madina, watu wanasafiri kikawaida tu Maka na Madina, taarifa zilikuwa zinafika faster. Kwa hiyo huyu bwana Dhamura aliposikia kumeshuka aya hii, wanaokufa vibaya wakiwa wamedhulumu nafsi zao kwenye mji wa kikafiri, mawahum jahannam. Falamma samia, huyu mgonjwa aliyeko Maka aliposikia ma anzala Allah, aya hizi alizoziteremsha Allah fil hijra, zinazohusiana na suala zima la hijra, kuhama kwenye mji wa kikafiri waende kwenye mji wa Kiislamu. Qala li auladihi, haraka sana huyu bwana aliwaambia wanawe kwenye kitanda chake hapo anaumwa, aliwaambia wanawe, ihmiluni, nibebeni, yani mtanitoa hapa munisafirishe. Fa inni lastu minal mustadhafina, mimi si katika mustadhafina kama hawa waliotajwa kwenye aya, wale waliotoa dharura, kuna mustadhafina, mimi si katika mustadhafina, nitoeni mie nguvu ninayo kwa sababu nyinyi wanangu mpo, nitoweni kwenye mji huu. Wa inni la ahtadi tariqa, tena mie mwenyewe mwenyeji njia za kufikia huko nazijua. Mgonjwa mmenibeba, lakini mimi ndo nitakuelekezeni, tupiteni hapa, tupenye uchochoro huu hapa, tusipite njia hii ya kawaida, tupite njia hii panyarodi, nitakuelekezeni njia. Wallahi la abitu lailata bimaka, wallahi nitakuapieni leo silali Maka. Mgonjwa wa kubebwa ndo anaambia wanawe, nibebeni munitoe, wallahi leo silali hapa Maka. Kisha sikia hatari, na hapo alipo mgonjwa pengine maradhi hayo hayamtoi, ambia hapa leo misilali, munitoe. Fahamaluhu, wanawe wakambeba, wakaandaa mazingira ya kutoka naye, wakatoka naye. Fahamaluhu ala saririn, wakambeba kwenye kitanda. Thumma kharaju bihi, wakatoka naye Maka. Famata fi tariqi, njiani akafa. Bitanimi, kafa kwenye eneo linaloitwa Tan'im. Tan'im ni eneo. Kwa hiyo kafika Tan'im, qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, roho yake ikatoka. Sasa kwa huyu kesi ya huyu bwana, fa anzala Allahu, ndo Allah akateremsha aya naye pia akasema, waman yakhruju min baitihi muhajiran ila Allah, mtu anayetoka nyumbani kwake kwa nia ya kukusudia hijra, anahama kwa ajili ya Allah wa rasulihi, na kwa ajili ya kumfuata mtume wa Allah. Thumma yudrikuhu almautu, alafu njiani akamkuta mauti, faqad waqa'a ajruhu ala Allah, huyu anayo malipo yake ya kheri kwa Allah. Lengo lake ni zuri, nia yake njema, amali aliyoifanya imebarikiwa. Katoka na kaapa, wallahi leo hapa Maka silali, mutanitoa. Wanawe wakamtoa, kafanikiwa. Sasa ilikuwa kumbe saa dakika zilizobakia chache, angekufia Maka na yeye ndo angesema kuna mustadhafina fil ardi. Kawakomalia wanawe, nitoeni, wakamtoa, kafa njiani, lakini kitendo chake, amali aliyoifanya imekubaliwa. Allah anasema huyu ujira wake atamlipa. Kwa hiyo tuondokee hapo kwenye aya ya 100, waman yuhajir fi sabilillahi, na mtu yoyote mwenye kuhama kwa ajili ya Allah, anahama kwa sababu ya dini, yajid fil ardi muraghaman kathira wasaa, anapata faida mbili. Kama kweli kakusudia kuhama, Mbona kama unatoka kwenye mahala pabaya, Allah anakupa tu njia nyingi za kutokea. Muraghaman ni njia. Yajid fil ardi, atapata katika ardhi hii ya Allah muraghaman kathiran, njia nyingi tu. Huwezi kusema mimi sikujui hata ninakokwenda, niende wapi, nipite wapi. Wewe ukishakuwa na nia ya kuhama pahala pabaya penye shari, Allah atakuonyesha tu njia ya kutokea. Muraghaman, shekhe anasema madhhaban ni mapito. Nipite wapi, utajua tu pa kupita. Nielekee wapi, utajua tu pa kuelekea. Niende wapi, mji gani, utaupata tu mji mzuri wa kuhamia. Madam hapa pabaya nataka nitoke, Allah ardhi yake ni pana, atakupa alternative. Hapa pasipofaa ondoka, usibakie hapa, pataripuka sasa hivi, ondoka. Basi we ondoka. Ukishakuwa na nia ya kuondoka kwa ajili ya Allah, basi Allah atakuelekeza pahala muwafaka salama pa kwenda. Kwa hiyo muraghaman madhhaba wa mutahawilan, mahala pa kuelekea au pa kupita, Allah atakuelekeza tu. Mushtaqun min arrighami, ili neno muraghaman limechukuliwa kutokana na neno arrigham, wa huwa turab, na arrigham maana yake ni mchanga, kama vile maneno mengine Mtume anasema raghima anfu rajuli, pua ya mtu imegaragara kwenye mchanga. Kwa hiyo righam ni turab. Kwa hiyo muraghaman ni madhhaban au mutahawilan au mutahawalan, mahala pa kuelekea, na hama hapa na hamia kule. Yani ukitoka hapo unapotoka, mwakuhamia ni mwingi, njia za kutokea hapo pia ni nyingi. Allah atakuonyesha njia. Nia yako ikiwa thabit, mafanikio yatapatikana. Qala Ibn Qutaiba, mwanawachuoni Ibn Qutaiba amesema, almuragham walmuhajir, almuraghim walmuhajir wahidun. Hili neno muraghaman na muhajiran lina maana moja. Almuraghimu na almuhajiru ina maana moja. Almuraghimu ni mtu mwenye kuhama na almuhajiru ni mtu mwenye kuhama, ina maana hiyo hiyo. Wa asluhu, asli yake, anna rajula kana idha aslama, wakati huo wa vuguvugu la dini, mtu anaposilimu akaacha dini ya wazee wake akakubali Uislamu, wazee wake huwa wanamkataa au watamfanyia fujo. Kwao wanaanza kupata misukosuko akiukubali Uislamu. Kwa hiyo anna rajula kana idha aslama, hapa Uislamu wa bure hauna bugdha na watu hawautaki. Wakati huo mtu anautafuta Uislamu na anajua shari itanikuta kwa sababu hautakiwi. Kwa hiyo mtu alikuwa akisilimu, kharaja an qaumihi muraghiman, anatoka pale kwa watu wake, hapakaliki, anatoka kwenye mazingira tatanishi, anahama. Muraghiman lahum, anahama kwa shida kutoka kwa watu wake. Yani mughadiban, kwanza anahama kwa hasira, watamfanyia kitu mbaya na yeye aondoke hapo kakasirika, haondoki kwa kheri. Faqila lilmadhhabi, kwa hiyo zile njia anazopitia huyu mtu mwenye kuhama zilikuwa zinaitwa muraghaman. Qila lilmadhhabi, mule kwenye mapito anayopita muhamaji ndo mlikuwa mnaitwa muraghaman. Tuko pamoja? Anahama huyu mtu, kwa hiyo njia anazopita ndo zinaitwa muraghama. Kwa hiyo wewe ukakaa hapo ukasema nitatokaje, niende wapi, nipite njia gani? Allah anakwambia njia za kupita ziko nyingi tu, na mahala mwa kuelekea muko mwingi tu, ila hapo ushaambiwa kwa usalama wako uhame, hama, utapata tu njia ya kutokea na mahala pa kufikia utapata, kwa sababu ardhi ya Allah ni pana, ardhi yote ni ya Allah na binadamu wote ni viumbe wake.
Wote wanawajibika kumwabudu muumba wao. Sasa wewe madamu ushakubaliana na mwenye ardhi yote hii, unampenda anakupenda, una wasiwasi wa nini? Tembea kwenye ardhi ya Allah kwa ajili ya Allah, atakusahilishia maisha yako na atakuepesishia safari yako. Wasummiya masiruhu, huyu muhamaji huyu aliyetoka kwao kwa kukimbia shida za watu wake, anatafuta mahala penye usalama atakapomwabudu Mola wake. Summiya masiruhu, kule anakofikia ndo kumeitwa summiya masiruhu ila nabii sallallahu alayhi wasallama, yameitwa yale mafikio yake huyu mkimbiaji wa kwao huyu, kule anakofikia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ndo kinaitwa kitendo kile, akifika kule kinaitwa kafanya hijra, kahajir kutoka kwenye mji wa ukafiri ambako walikuwa wanambughudhi watu wake, akahamia kwenye mji wa Uislamu ambako atakwenda kumwabudu kwa uhuru Mola wake. Kwa hiyo muhajir ni mtu ambaye kahama, na hakuhama kwa kheri wala hakuhama kwa furaha, lakini kahama kwa sababu ya kutafuta radhi ya Allah. Katoka kwenye mji wenye shari wa ukafiri akaelekea kwenye mji wa Uislamu. Kwa hiyo anayekusudia kuhama, yajid fil ardi, atapata katika ardhi ya Allah muraghaman kathira, mapito mingi ya kupita kwake, njia nyingi za kutokea hapo anapotoka. Moja hilo. La pili, yajid fil ardi sa'atan, atapata kwenye ardhi ya Allah saa. Saa ni wepesi wa maisha, saatun, wepesi wa maisha. Allah anaweza akamfungulia riziki akapata yeye maisha mazuri mepesi, mahala pa kukaa, kazi nzuri yenye maana ya kumuingizia kipato, akaishi sawa sawa na kule alikotoka au zaidi ya kule alikotoka. Kuna wenzetu huondoka hapa, lakini wao hawafanyi hijra. Siku za misimu ya siasa zikifika, watu wanachomoka, huku wengine wanapigwa majumbani mwao, wanavunjiwa milango, wanakaa majela, wengine wanachomoka wakaenda zao nchi za mbali kwenye ardhi ya Allah. Allah anawapa hata na hawa maisha wakati hawakutoka fi sabilillah. Mnafahamu eh? Anakaa mahala, anapata kazi ya kufanya, akawatumia ndugu zake pesa, maisha yakawa mazuri. Sasa mwenye kutoka kwa ajili ya Allah, na Allah ndo mmiliki wa ardhi hii, ana mengi ya kumfadhili mja wake huyu. Atapata tu muraghaman wa sa'atan, atapata maisha mazuri. Sa'atan yani maana yake ittisaan fi rizqi, atapata wepesi wa kutafuta na kupata riziki zake, Allah atamruzuku. Waman yuhajir fi sabilillah, na mtu yoyote anayefanya hijra kwa ajili ya dini ya Allah, yajid fil ardi muraghaman kathira, atapata katika hii ardhi njia nyingi tu na mahala mwingi tu mwa yeye kufikia au kuhamia. Wasaatan, na atapata wepesi wa maisha, riziki Allah atamkunjulia. Hadha targhibun fil hijrati, lugha hii, aya hii Allah ameitumia kama ni himizo au ni hamasisho, anawahamasisha watu wawe na utamaduni au tabia ya kubadilisha mazingira. Ukiona hapa pana mashaka, sina uhuru wa kuabudu, hama, hamia pengine ambapo utakuwa huna mashaka, utapata utulivu wa nafsi na utakuwa na uhuru wa kuabudu. Yani man yufariqu watanihi, mtu yoyote anayeuacha mji wake. Kweli hapo kwako au kwenu umejenga, una shamba, una mifugo, una asset mbalimbali, hupendi kuondoka, lakini kuna mazingira yanakulazimisha uondoke. Kwa hiyo Allah anasema man yufariqu watanihi, mtu yoyote anayeacha mji wake, wayahribu, akakimbia, firaran, Kuwakimbia maadui zake. Bidinihi, kwa sababu ya kulinda dini yake. Hao maadui ni maadui wa dini, sio mambo mengine ya kidunia. Dini yake hapo alipopazoea iko mashakani. Kwa hiyo akakimbia hapo kwa kunusuru dini yake. Min kaidil a'dai, anakimbia kutokana na shari au vitimbi vya maadui. Kama anakimbia kwa lengo hilo kwa ajili ya Allah, yajid muhajiran wa mutahawilan fil ardi, atapata njia mapito ya kutokea au mahala mwa kuhamia katika hii ardhi ya Allah. Kabiran, atapata tena kwa kiwango kikubwa sana. Yuradhimu bihi anfu aduwihi, kiwango cha neema atakayopewa na Allah kinaweza kikamsumbua adui yake, akagaragarisha pua yake kwenye mchanga. Yani yule adui ndo atakayesumbuka. Wametoka wale, watafuteni, tukupeni zawadi mkiwaleta wako hai au wamekufa. Wana mazingira hayo pia yalikuwepo. Sasa wewe ukihama, Allah atakupa hifadhi na maisha mazuri. Utamsumbua huyu adui yako. Sasa yeye ndo atakayekuwa anashughulika na wewe, kakimbilia wapi, mtafuteni na hivi, lakini Allah atakuhifadhi. Wayajid sa'atan, pia mwenye kuhama atakapofanya maamuzi ya kuhama atapata wepesi na ukunjufu fi riziki, katika riziki zake. Allah atampa riziki tena kwa wepesi na kwa kiwango kikubwa, pengine hata alipokuwa kule kwao. Fa ardullahi wasi'atan, eleweni yenye watu, hii ardhi ya Allah ni kubwa, pana, ardhi yote ni ya Allah. Wa rizquhu, na riziki zake Allah sabigh, zimeenea kila pahala, popote maisha yanapatikana. Wa rizquhu sabighun ala alibadi, riziki za Allah ni kunjufu nyingi mno alizowatengea waja wake. Kwa hiyo ukipewa jambo, amri, hasa kwenye dini, usihoji sasa mimi nitakula nini, nitakwenda kukaa wapi, itakuwaje. Muamini mwenye dini ambaye kwake utarudi, atakutatulia matatizo yako. Ya ibadi alladhina amanu. Kuna aya nyingine Allah amesema, ya ibadi alladhina amanu, enyi waja wangu mlioamini, inna ardhi wasi'atun, ardhi yangu ni pana kubwa kweli kweli, wala hamuimalizi. Fa iyaya fa'buduni, kama mnafahamu nyinyi mmeumbwa na mkanitambua mimi ndo muumba wenu, kuwepo kwenu duniani, lengo la kuwepo kwenu ni kuniabudu mimi. Kwa hiyo mimi ndo ninataka muniabudu. Kwa hiyo kama uko kwenye eneo unashindwa kuniabudu, hamia kwenye eneo jingine ambalo utaniabudu. Ndo maana yake. Ya ibadi, enyi waja wangu, alladhina amanu, ambao mmeamini, inna ardhi wasi'a, ardhi yangu ni pana, fa iyaya fa'buduni, basi ni mimi tu ndo ninataka muniabudu. Sasa wako kwenye ardhi wanalazimika waabudu masanamu, na Allah hapendi yeye kufananishwa na masanamu. Sanamu liwe Mungu na yeye aitwe Mungu, hataki. Na anasema ukijichanganya na hao nitakuhesabu na wewe ni ndugu yao, ni mwenzao. Hama. Usipohama ndo aya tulizomaliza jana zitakuandama, utaishia kwenye jahannam. Waman yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah, aya inayofuata. Waman, na mtu yoyote yule ambaye yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah, anatoka nyumbani kwake, nyumba yake mwenyewe, lakini anaiacha kwa sababu ya kuhama kwa ajili ya dini ya Allah wa rasuli, na kwa ajili ya kutekeleza agizo la mtume wake Allah. Kahama nyumbani kwake kwa sababu ya amri ya Allah na mtume. Thumma yudrikuhu almautu, halafu mauti yakamfika huko alikokwenda, kama yule bwana tuliyemzungumza hapa punde. Kahama nyumbani kwake kwa ajili ya Allah na kwa kutii na kufuata agizo la mtume wa Allah. Akasema upesi nitoeni leo, mimi hapa silali.
Lakini saa zake zilikuwa zimebaki chache, kafa njiani. Kwa hiyo mtu aliyehama kwake kwa ajili ya Allah na kwa kumtii mtume wa Allah, thumma yudrikuhu almautu, halafu mauti yakamfika, faqad waqaa ajruhu ala Allah, huyo ana malipo yake tayari kishatengewa kwa Allah. Akhbara taala, anatujulisha hapa Allah mtukufu, anna man kharaja min baladihi muhajiran, kwamba mtu anayetoka kwao kwenye mji wake kwa ajili ya kufanya hijra, min ardhi shirki, anaiacha nyumba yake iliyo kwenye ardhi yenye ushirikina, farran bidinihi, anakimbiza heshima ya dini yake, wasije wakamsilimua pale, watakufanyia vituko, tunachotaka achana na dini hiyo, fata dini yetu, la sivyo sisi tunakula na wewe sahani moja. Basi bora ukimbie, uachie mji na nyumba waachie. Kama hukupata nafasi ya kuiuza, basi bora hata na nyumba waachie. Masahaba wengi mali zao waliziacha Maka, sio nyumba peke yake, waliacha mali nyinginezo ambazo ni chumo la mikono yao wenyewe, wakakimbia wakaenda zao Madina. Kwa hiyo mtu aliyeacha nyumba yake kwenye ardhi ya washirikina kwa kukimbiza salama ya dini yake, asije akafa vibaya, ila Allahi wa rasulihi, akaelekea kwa Allah na mtume wake. Thumma mata qabla bulughihi, halafu akafa njiani kabla hajafika huko alikokusudia kwenda. Mata, kafa, qabla bulughihi dara alhijrati, kabla hajafika kwenye huo mji aliokusudia kuhamia, kafa njiani. Huyu nia yake inakubalika. Pale alipohama tu, natoka nakimbilia mahala fulani, kisha sajiliwa ni mtu wa huko anakokwenda. Faqad thabata ajru hijratihi, kama kafa njiani unathibiti ujira wa hijra yake, analipwa kwa nia yake. Ala Allahi taala, ujira huu umeshathibiti kwa Allah. Allah keshahidi huyu anamlipa. Kitendo alichokifanya ni amali ya kheri, ina fadhila kubwa. Allah anamlipa mtu kama huyu ujira wake. Wa kana Allahu ghafuran rahima, na Allah hajawacha kuwa ni msamehevu, anasamehe makosa ya waja wake na ni mwenye rehema, anawatoa kwenye maafa akawapeleka kwenye mafanikio. Kaonya, ukibaki hapo utakufa vibaya. Hiyo pia ni rehema ya Allah, kukwambia uhame na ukang'ang'ania tu, kwani pana tatizo gani? Mimi nitakaa hapa hapa. Yeye ndo aliahidi nitakuadhibu, lakini ukikubali amri yake, hama ukahama, anakulipa ujira. Umeabudu, kakupa agizo, umelitendea kazi. Wa kana Allahu ghafuran rahima, yani kana Allahu, hajawacha kuwa Allah satiran ala alibadi, ni mwenye kuwasitiri waja wake. Wote wanakosea, lakini makosa mengine basi kuna mazingira yanapelekea awasamehe, anawastiri. Rahiman bihim, Allah ni mwenye rehema kwa waja wake, hapendi waja wake wapate matokeo mabaya. Kwa hiyo kule kukupeni maelekezo yatakayokufanyeni mufe vizuri, muende kwake hali ya kuwa karidhika na nyinyi, pia ni ishara ya rehema yake. La yarda liibadihi al-kufr, Allah haridhii ukafiri kwa waja wake, hataki kuona waja wake wanakuwa wanamkufuru, wanapingana naye. Kwa hiyo ule kukwambia usifanye hivi, fanya hivi, ni rehema yake pia hiyo, anakurehemu wewe. Unachotakiwa ukubali amri, obey orders, tekeleza maagizo. Aya inayofuata anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa idha darabtum fil ardi, munaposafiri katika nchi. Wa idha darabtum fil ardi, munaposafiri kwenye ardhi. Falaisa alaikum junahun an taqsuru min as-salah, haitakuwa vibaya kwenu kupunguza sala.
Wa idha darabtum fil ardi, munaposafiri katika nchi, falaisa alaikum junahun, haitakuwa kosa kwenu, an takusuru minas salati, kupunguza sala. Yani salatul qasri ni ruhusa ya Allah, na anapenda kuona ruhusa zake zinatumiwa mahala stahili. Swala ya rakaa nne unaiswali rakaa mbili. Antakusuru maana yake ni inatokana na neno alqasru. Alqasru maana yake naqsu. Alqasru bimaana an-naqsu ni kupunguza. Kitu kilikuwa kikubwa ukakipunguza kikawa kidogo. Yuqalu qasara salatahu, panasemwa fulani kapunguza sala yake. Qasara salatahu, kapunguza sala yake. Idha salla arrubaiyata rak'atayn, anapoiswali sala yake ya rakaa nne kama dhuhuri au laasiri hii tuliyoiswali, anaswali rakaa mbili na inatosha. Kesha swali adhuhuri yake au kesha swali laasiri yake, au isha ina rakaa nne, anaswali rakaa mbili, ikawa isha yake kesha iswali. Kuna mazingira yanakupa wewe ruksa ya Allah kuifanya swala ya rakaa nne ikawa pungufu, ukaswali rakaa mbili. Qala Abu Ubaid, Abu Ubaid amesema fiha thalathu lughati, neno hili moja linasomwa kwa njia tatu, lugha tatu. Sio lugha tatu kwamba Kifaransa, Kiingereza na Kiswahili, yani hicho hicho Kiarabu. Neno hili kasr linasomwa au linatumika kwa njia tatu. Nasema fiha thalathu lughati, kwenye neno hili muna lugha tatu, mna matamshi matatu. Inaweza ikasemwa kasartu salata, nimepunguza sala. Kasartu mimi, ana kasartu salata, nimepunguza sala. Hiyo ndo lugha moja. Au lugha ya pili, kasartuha, sadi inatiwa shada, kasartuha, sala nimeipunguza. Au lugha ya tatu, aqsartuha, kasartu, kasartu, aqsartu. Inasomwa hivyo lugha hizo tatu. Kwa hiyo kitendo cha kufanya kasri ni sala ndefu ya rakaa nne ukaiswali rakaa mbili, lakini ukahesabiwa umeshaiswali sala kwa ukamilifu wake. Kuna mazingira Allah akatoa ruksa ufanye hivyo. Wanafahamu watu wenye kusafiri safiri sana wanatumia hiyo ruksa. Hapa Allah amesema mmeruhusiwa kupunguza sala ikitokezea mazingira fulani fulani ya namna gani, vipi? Wa idha darabtum fil ardi, munaposafiri katika ardhi ya Allah, falaisa alaikum junahun, haiwi kosa kwenu, an taksuru minas sala, kuipunguza sala. Ai, maana yake wa idha safartum, munaposafiri, lilghazwi, kama safari ya kivita, mnaenda vitani, hamna nafasi ya kukaa mkaipiga dhuhuri rakaa nne, mko kwenye jamaa mkasoma kisomo kirefu, hamna nafasi hiyo. Adui anakuindeni na nyinyi mnachukua tahadhari, mnajilinda. Kwa hiyo swala ya rakaa nne mtaswali mbili, alimradi sala haina dharura ya kuiacha moja kwa moja. Hata kama unaumwa umeambiwa huwezi kusimama, kaa kitako, huwezi kukaa, lala ubavu, huwezi ubavu, lala ubavu wa pili, na huo haiwezekani, lala chali, huwezi pia, swali inavyowezekana vyovyote, mradi madam akili yako iko timamu, sala lazima wakati wa uhai wako ikifika wakati wake uiswali.
Kwa hiyo yakija mazingira ya hofu, wakati wa sala umefika, mko kwenye safari mbaya, lazima msali sala ikifika wakati wake, lakini mmeruhusiwa kuipunguza iwe fupi. Idha safartum, munaposafiri, lilghazwi, kwa ajili ya safari za kivita za kijeshi, au tijara, au mnasafiri safari zenu za kawaida za kibiashara, nenda chukua mzigo ya mbatata, sijui vitunguu wapi, maporini huko mbali, mahala kwengine usalama wake mdogo, usafiri shida. Yeye kusafiri peke yake ni shida. Wanasema safari ni kipande cha adhabu watu. Kwa hiyo Allah akakupeni ruksa kupunguza sala. Au ghairihima, au sababu nyingineyo zaidi ya hizo mbili zilizotajwa, kama ya vita au safari za biashara, mradi tu mnasafiri na mazingira ya safari yanakuwa si rafiki kwa mtu, basi Allah anasema falaisa alaikum junahun an taksuru minas sala, hamtakuwa mmefanya kosa kuipunguza sala ile ndefu mkaifanya fupi. Fala ithma alaikum, sio dhambi kwenu, an taksuru minas salati, kupunguza sala mkasali kwa ufupi wake. Fatusallu rubaiyata rak'ataini, mtasali sala zenye rakaa nne nne, rakaa mbili tu, ndo kasri. Magharibi na rakaa tatu haipunguzwi, unaziswali zote tatu. Na asubuhi na mbili, ndo hizo hizo mbili. Huwezi kusema basi nitaswali moja, unaziswali zote mbili kamili. Lakini hizi zenye nne nne unatoa mbili, unaswali mbili, na swala yako inakuwa jaiz kabisa. Lakini kwa mazingira haya, in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, mukiogopea fitna za makafiri. Hao wenzetu ndo walikuwa wanawindwa, waliokuwa wanasilimu wakati wa Mtume, wakikutikana popote wanashambuliwa. Sisi sasa hatuwindwi directly kwa silaha, lakini tunawindwa, kuna watu wasiotupenda. Kwa hiyo kama unasafiri kutoka Dar unaenda zako Shinyanga, Songea, wapi, basi ulopanda wenyewe makafiri. Huwezi kumwambia bwana simama kidogo tuswali. Yeye ukimtajia kuswali ushamchefua roho. Mfahamiana eh? Sasa akikupa fursa, tunatoa dakika 10 kuchimba dawa, tumia hiyo fursa, swali rakaa mbili ya dhuhuri na swali rakaa mbili la asiri. Mwenyewe unapanga safari yangu ni ndefu, nitafika saa mbaya, kwa hiyo naichukua la asiri na iswali kabisa. Inaitwa jamu takdim. Naitanguliza ile ya mbele ni swali kabisa. Utaswali rakaa mbili fupi fupi, mbili za dhuhuri, mbili la asiri. Au unaweza kusema huko kwenye mwendo, adhuhuri ishaingia, pahala pa kusimama bado, na iakhirisha adhuhuri, nitakuja kuiswali pamoja na laasiri. Kuchanganya, unaweza kuchanganya adhuhuri na laasiri na magharibi na isha, ukachanganya ukaswali jamu takdim au jamu taakhir. Unaichukua ya mbele ukaileta sasa, au hii uiakhirishe uiswali na ya mbele. Hizi nne unafanya hivi. Asubuhi kwa wakati wake lazima uiswali popote pale ilipo. Ni ruksa za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu nyinyi hamko peke yenu katika hii ardhi. Kuna watu makafiri hawamwamini Mungu na hawakupendeni haya mnayoyafanya. Kwa hiyo wanaweza wakakufanyishieni chochote kibaya, mkakerana, ikawa maudhi, kutupiana maneno, si vitu vya busara vya maana. Kwa hiyo Allah akatoa ruksa kwa hikma maalum. Mefahamiana? Tumieni ruksa hiyo. Mazingira yanapokuwa yanalazimisha mutumie ruksa, Allah anapenda kutumia ruksa zake. Yani, in khashitum an yanalakum makruhun, ikiwa mnaogopea kuja kupatwa na jambo lisilopendeza, jambo la karaha, tumieni hii ruksa ya Allah. Min a'daikumul kafara, jambo hili lililo la karaha linaweza likatokea kwa maadui zenu hawa makafiri, watu wasiomwamini Allah, wasioipenda dini yenu. Kwa hiyo wenyewe mjipange, mchukue tahadhari, msikwaruzane nao, msitengeneze magomvi yanayoepukika.
Hawa ni maadui kwenu, kwa hiyo kuweni nao kwa tahadhari. Tumieni hizi fursa panaporuhusa au panapowajibika kuzitumia. Wa dhikru lkhawfi, Allah kwenye aya kataja in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru. Wa dhikru lkhawfi, kutajwa hili neno hofu hapa, laisa lisharti, sio sharti ya kupunguza sala, kwamba kama hofu hakuna basi tusipunguze. Umefahamu? Shekhe anasema pametajwa hiyo sharti, pametajwa hilo neno in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, mukiogopea kupata fitna kwa makafiri punguzeni sala. Lakini shekhe anasema kutajwa hiyo hofu hapa laisa lisharti, hiyo siyo sharti ya kwamba ikiwepo mazingira ya hofu punguzeni, hofu hakuna msipunguze, sio sharti kwenye masala haya. Wa innama huwa libayani alwaqia, hii ni kubainisha uhalisia. Kuna aina ya maudhi yanaweza yakajitokeza. Haithu kanat asfaruhum la takhlu min khawfin, hapo wakati aya zinashuka safari zao watu wa wakati ule zilikuwa zimetawaliwa na mazingira ya hofu. Safari zao zote ziwe ni za kijeshi, ziwe ni za kibiashara, ziwe ni za kawaida, tunakwenda kuwaangalia wazee wangu mji mwingine. Wakikujua wewe ni mfuasi wa Muhammad, wapinzani wa Muhammad watakushughulikia, watakusumbua. Ndio maana likatumika hili neno, kuweni na tahadhari, punguzeni swala, tumieni ruksa kwa hofu ya kupata fitna za makafiri. Kwa sababu safari zao kanat asfaruhum la takhlu min alkhawfi min khawfi aladui, safari zao zilikuwa hazisalimiki na hofu ya maadui. Ndio maana iliposhuka aya ikatumia hilo neno likathrati almushrikina yaumaidhin, kwa sababu wakati ule aya zinashuka washirikina walikuwa ni wengi, na wao wanalinda dini yao, dini ya wazee wao. Wewe ule ukiuacha ushirikina kuukubali Uislamu, wao ndo wanakuona umekufuru, umeikufuru dini ya wazee wako. Kwa hiyo walikuwa wana mambo ya ajabu ajabu wanawafanyia Waislamu. Haithu ya hadithu Ya'la ibn Umayya, kuna hadithi ameisimulia huyu bwana Ya'la ibn Umayya. Qala Ya'la ibn Umayya kasema hivi, qultu li Umar ibn al-Khattab, mimi nilimwambia Umar ibn al-Khattab. Huyu bwana Ya'la ibn Umayya yeye ndo anasimulia, kasema qultu li Umar ibn al-Khattab, nilimwambia Umar ibn al-Khattab, inna Allaha yaqulu, hakika Allah anasema in khiftum. Suala ni nini hapa? Kupunguza sala. Kwa hiyo inaonekana Omar alipunguza sala, hakuna hofu, wako kwenye amani. Sasa Ya'la yeye alivyoamini kwa mujibu wa aya, kaona ili neno ni sharti, akamwambia Amiri al-Mu'minin Omar, Allah amesema kwenye ile aya iliyotoa ruksa ya kupunguza sala, in khiftum, mkiogopa, an yaftinakum alladhina kafaru, makafiri kukutieni kwenye fitna. Waqad amina nnasu, sasa hivi tunafanya kasri, tunapunguza sala, watu wako kwenye amani. Kwa nini tunapunguza? Tunaenda kinyume na aya. Aya imesema in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru waqad amina nnasu, lakini sasa hivi watu wako kwenye amani hapa, hakuna hofu ya makafiri. Faqala Omar akamjibu Ya'la, ajibtu mimma ajibta, mimi mwenyewe nilitaajabu hichi kitu unachokitaajabu wewe sasa. Mimi Omar nilihoji kama unavyohoji wewe, mbona aya imesema in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, na sisi sasa hivi tuko kwenye amani, kwa nini tupunguze sala? Kwa hiyo anasema Umar kumjibu Ya'la ibn Umayya, ajibtu mimma ajibta minhu, hichi ambacho wewe unakitaajabu kwangu na mimi nilikitaajabu vile vile. Fasaltu Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Mimi nimemuuliza Mtume kama wewe ulivyokuja kuniuliza mimi. Nilimuuliza na mimi Mtume, kwa nini tunapunguza na sasa hivi tuko kwenye amani? Mnanifuatilia vizuri eh? Ya'la ibn Umayya kamwendea Amiri al-Mu'minin Umar. Yeye kaifahamu aya vizuri kwamba mnakuwa na ruhusa ya kupunguza sala kwenye mazingira ya hofu, mkihofu fitna za makafiri. Sasa kaona kitendo hichi kinafanyika cha kupunguza sala wakati watu hawako kwenye hofu, wako kwenye amani. Akaenda kwa Amiri al-Mu'minin kuhoji, kwa nini ipunguzwe sala na aya imesema sharti yake ni kwamba pakiwa na hofu, na sasa hivi watu wako kwenye amani. Ndio maana Amiri al-Mu'minin Umar akamjibu huyu bwana, hichi kilichokutaajabisha wewe na mimi kilinitaajabisha vivyo hivyo. Kama wewe ulivyokuja kuniuliza mimi, na mimi nilikwenda kumuuliza hivyo hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fasaltu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam an dhalik, mimi nilikwenda kumuuliza Mtume kuhusu hoja hiyo, kwa nini watu wako kwenye amani wanapunguza sala? Faqala, Mtume akasema hivi, sadaqatun tasaddaqa Allahu biha alaikum, hii ni sadaka ya Allah ametoa kukutasadikieni nyinyi waja wake. Yani hii ruksa, ofa, Allah anapenda akitoa ruksa iwe inatumiwa. Mmefahamu eh? Kuna hadithi Mtume amesema Allah anafurahi kuona mnazitumia ruksa zake kama anavyoghadhibika anapoona mnayaendea makatazo yake. Kakukataza jambo ukenda ukalifanya, anakasirika kama ambavyo kakuruhusu jambo ukiichukua ile ruhusa anavyoridhika. Kwa hiyo Mtume kamjibu Umar, sadaqatun tasaddaqa Allahu biha alaikum faqbalu sadaqatahu, hii ni sadaka ya Allah akakutasadakieni, kwa hiyo hebu ikubalini sadaka ya Allah. Msihojihoji kama wale Banu Israeli, ng'ombe gani, rangi yake ipi, yukoje, yakakufikeni makubwa. Katoa hii ruksa, itumieni. Kwa hiyo ukiwa safarini, na safari yoyote inakuwa ina mashaka, yale mashaka ya safari basi unaweza ukayapunguza kwa angalau kuchukua hii ruksa ukaifanyia kazi. Innal kafirina kanu lakum aduwwan mubina, hakika makafiri kwenu nyinyi waumini, makafiri ni maadui wa wazi, hawataki tochi. Yaani anaweza akatoka kwao kafiri akaja kwenu kwenye mji wa Waislamu, mmezaliwa Waislamu, mmekulia katika Uislamu, yeye kafiri yakamkera yale ambayo nyinyi ndo mila yenu. Kama kwa mfano salamu, kutana na mtu humjui au unamjua, assalamu alaikum, si ndio Uislamu ulivyotufundisha? Wao wanakasirika, takupeana salamu tu basi wanakasirika. Salamu nobe inamkera. Tulikuwa tuna utamaduni hapa zamani, ile staha ya kibinadamu kwenye masala ya jamii ya huduma. Kama panahitajika foleni, tulikuwa tunapanga foleni mbili, wanaume yao na wanawake. Kwenye kuingia anaingia mwanamume, anaingia mwanamke. Hatuendi tukakaa mstari mmoja tukasigana sigana. Wameliondosha, wanasema hilo ubaguzi wa kijinsia, mnawadhalilisha wanawake. Sasa kutokumdhalilisha ni kwamba kakaa mbele yako na wewe umekaa nyuma, na huku mnaenda hivi mnaenda hivi, ndio huku humdhalilisha. Sasa hivi ndio hivyo, bodaboda wanakaa mshikaki, mwanamke kaekwa katikati kwenye kibao cha pikipiki, mwanamme mbele na mwanamme nyuma, yeye kaekwa katikati. Huo ndo uhuru. Yote wametuondoshea yale mambo ya utamaduni wetu, ustaarabu wetu, staha hakuna tena. Sasa wala hawaoni aibu. Ndo hao kina Mwatima, Fatima wanaoingia kwenye mabasi, viuno wakavitoa kwenye madirisha, wanavizungusha nje, hata hawaoni aibu. Hayakuwa hivi mambo hapa kwetu, lakini tumefikishwa hapo. Kwa hiyo innal kafirina, hakika ya makafiri, Kanu lakum aduwwan mubina, wamekuwa ni maadui wa wazi kwenu. Mnalichukua lao moja baada ya jingine, wanakuondoeleeni yenu moja baada ya jingine, na mnawakubalia hawa maadui. Ndio kama hivyo, ukibaki mjini kwao tu unakufa pamoja nao. Si mtihani huo shekhe? Unabaki mjini kwao, halafu kuyatekeleza ya kwako huwezi, unayafanya ya kwao, unakuwa wao, wanakuambukiza. Innal kafirina kanu lakum aduwwan mubina, hakika ya makafiri kwenu nyinyi Waislamu hawa ni maadui. Madam hajataka kuacha ukafiri, kuto kufahamiana na muumba wake, kwako wewe hawezi kuwa rafiki, atakuwa ni adui tu mpaka pale na wewe utakapokuwa jasiri wa kuyakataa ya muumba wako ukafanya kama yeye anavyofanya. Wadu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawaa, wanatamani lau na nyinyi mkufuru muyakatae yote mlioagizwa kama wao walivyoyakataa, ili muwe sawa sawa. Kwa hiyo kweli mtakuwa sawa sawa. Tuambiwa ukifa kwenye mji wao na unayafanya ya kwao, wewe mtu wao, unahesabiwa hukufa kwenye mila ya Kiislamu. Innal kafirina, hakika ya makafiri, a'da'un lakum, hawa ni maadui kwenu. Mudhiruna liladawa, tena uadui wao wanaudhihirisha, uko wazi wazi. Wala yamna'uhum fursatun ishtighalikum, wala fursa ya kushughulika kwenu haiwazuii bimunajati llahi, kwamba nyinyi mkishughulika na kunong'ona na Allah ati mnaswali, hawawezi kuheshimu kwamba wajamaa wanaabudu, waacheni. Wataitumia hiyo fursa ya kwamba nyinyi mnaswali wakufanyieni kituko, wenyewe mtashangaa. La yamnauhum, haiwazuii makafiri, fursata ishtighalikum bimunajati llahi, ile fursa ya kushughulika kwenu kuongea na Allah, wao haiwazuii an yaktulukum, kukuueni. Yani wasema tumewapatia hapa sasa hivi ndo wanajidai wanaabudu, hebu tuwakate vichwa wote. Watakushambulieni kwa mikuki, kwa bunduki, sasa sumu watakurushieni, chuki yao ilivyo kwenu. Kwa hiyo ruksa ya kupunguza sala ni kwamba mtatumia muda mfupi katika ibada, halafu mjipange kiulinzi kama huku mbele aya zitakavyozungumza. Kwa leo inshallah tuishie hapo, tutakuja kuendelea katika aya zinazofuata darasa ijayo inshallah taala. Ila narudia tena mara moja tafsiri ya neno kwa neno. Bismillahir Rahmanir Rahim. Waman yuhajir fi sabilillahi, mtu yoyote anayehama kwa ajili ya dini ya Allah, yajid fil ardi muraghaman kathiran wa sa'atan, atakuta katika ardhi opportunities nyingi na ukunjufu wa kipato Allah atamrahisishia. Waman yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah, na mtu yoyote atatoka nyumbani kwake au mjini kwake kwa ajili ya hijra, kuhamia kwenye mahala atakapomwabudu Allah, wa rasulihi, na mahala ambapo atakwenda kutekeleza vizuri mafunzo ya mtume wake, mtume wa Allah. Thumma yudrikuhu almautu, kahama kuhamia huko, halafu mauti yakamuwahi yakamdiriki kabla hajafika. Faqad waqa ajruhu ala Allah, huyu malipo yake kwa Allah yapo, analipwa vizuri tu. Wa kana Allahu ghafuran rahima, na Allah hajawacha kuwa ni mwenye kusamehe na ni mwenye rehema kwa viumbe wake. Wa idha darabtum fil ardi, na mnaposafiri, falaisa alaikum junahun, sio kosa au si vibaya kwenu, an takusuru minas salati, kupunguza sala, zile sala ndefu mkazipunguza mkasali sala fupi. In khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, mukiogopea fitna za makafiri. Innal kafirina, hakika ya hawa makafiri, kanu lakum aduwan mubina, wamekuwa kwenu ni maadui wa wazi.
Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Unaanza tena.
Naam,
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
tutakuwa na masuala matatu.
Haya, naomba niulize moja moja maswali yako.
Tuanze kwanza maili ngapi kupunguza swala ya safari inaweza kupunguza kumaliza maili ngapi?
Maili wanasema mashekhe, masafatul qasri, masafa ambayo mtu karuhusiwa kupunguza ni kiasi labda cha farsakha 6, sijui farsakha ni vipimo vya kizamani, lakini kwa sasa tukichukulia mileage tutakosea, kwa sababu ruksa hii imeambatana na mazingira. Kuna hadithi sahihi kabisa imepokelewa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama Madina, hakusafiri nje ya Madina, Madina pale pale, katoka mjini kaenda tu kwenye kitongoji chingine cha ng'ambo, masafa ya maili 6, kapunguza swala. Kasafiri kutoka Madina mjini kwake anakwenda sehemu masafa ya maili 6 tu, kapunguza swala. Lakini wakati ule mazingira ndio yalikuwa si rafiki kama hivi, mavamizi ya mara kwa mara au mashambulizi ya kushtukizia njiani. Kwa hiyo kwa kuchukua tahadhari akapunguza swala. Sasa hili suala limewekwa na likawekewa sababu au ila. Ikitokezea ile mazingira ya sababu za wewe kupunguza, unatumia ruksa. Ukiona sina sababu ya kupunguza, unaiacha hiyo ruksa. Kwa mfano mimi ninatoka Zanzibar na kwenda zangu Kigoma, napanda ndege, naondoka saa 1:30 asubuhi, saa 4 nishafika Kigoma. Kweli msafiri na masafa ninayotumia marefu, lakini sasa nina sababu gani ya kupunguza swala mimi wakati napanda ndege? Nimekaa kitako na kula kiyoyozi na nimeshaswali swala yangu ya kwanza hapa, swala ya pili haijafika, mimi nishafika ninakokwenda, na pengine nitakaa siku 2 3 4 5, sina sababu ya kupunguza. Lakini ninaondoka kwa basi Dar es Salaam na kwenda zangu Shinyanga, nikiondoka saa 1 ya asubuhi, adhuhuri sijafika ninakokwenda, na mazingira ya usafiri wa basi mashaka matupu. Mazingira niruhusu yatanielekeza niitumie hii ruksa kutoka Dar es Salaam mpaka Songea au kutoka Dar es Salaam mpaka Shinyanga haifanani na Dar es Salaam mpaka Kigoma. Kigoma mbali, lakini kama naenda kwa ndege nawahi, sichoki, wakati nautumia vizuri, naweza nisitumie hiyo ruksa. Lakini naenda kwa basi au nakwenda kwa treni, mazingira ya safari yangu yataniambia nitumie hii ruksa ya Allah kutafuta wepesi. Wallahu a'lam.
Hayo mawili utakuwa ushanijibu tayari, alhamdulillah.
Haya, la tatu.
Na la mwisho, niko safarini, imeniingilia salatu al-asr, na hapo pahala naruhusika kupunguza sala, nikasali kama vile la asr. Je, naweza nikaikuta magharibi? Kwa sababu huku ninapokwenda nitafika saa 4 ya usiku, naweza nikakuta magharibi hapo kwa?
Unaweza, kwa sababu hata Unguja na Pemba kwa safari ya meli, naondoka hapa mimi. Zamani kulikuwa kuna meli za usiku, siku hizi hakuna meli za usiku, zote mchana. Lakini naondoka hapa saa 1:30 asubuhi, nafika kule saa 9. Meli nyingine spidi yake ndogo, nyingine siku hizi ndo boti za kisasa kidogo zina safari. Mimi nina mizigo, siko peke yangu, nina mizigo mizito ya kubeba. Nikitoka pale, usafiri wa kutoka pale bandarini mpaka ninakokwenda na vile vile wa usumbufu wa gari, lakini shida. Sasa mazingira haya ya usumbufu usumbufu yanaweza yakaniambia mimi nitumie hiyo ruksa. Mefahamiana eh? Nitapunguza au nitachanganya. Sasa na wewe utakapoona ninakokwenda nitafika usiku mkubwa, lakini hapa ninapoondoka sasa hivi Naondoka swala ya magharibi nitaiwahi, naona bora ni swali naisha kabisa. Magharibi yangu naiswali naisha, naswali rakaa tatu za magharibi, alafu naswali na rakaa mbili za isha, jamu takdim. Alafu naenda, nikifika safari yangu nimeshaswali, nafanya mengine, natoka kwenye chombo, nachukua mizigo yangu mpaka ninapokwenda kufikia nimeshaswali. Haya ni mambo ambayo wewe mwenyewe mazingira yatakuelekeza kutumia hiyo ruksa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sawa.
Imejibika? Haya, bismillahir rahmanir rahim. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ruhusa inakuwa kwa muda siku ngapi na katika ule mji ambao nimesafiri? Inakuwa kwa ile siku moja tu ambayo nimefika, au pengine kama nitakaa siku 3, 4, 5, naweza kurudi nyumbani?
Hapa kuna hitilafu ya ufahamu wa watu. Najua mambo ya dini mengi yana hitilafu. Wengine wanasema unapokuwa kwenye yale mazingira ya safari yenyewe, we ni msafiri, ndio unatumia hiyo ruksa. Lakini wengine tena wanajiongezea, wanakuambia akili za kuambiwa uongeze na yako. Madamu umetoka hapa, umekwenda Marekani masomoni, kozi yako ni miaka miwili, basi miaka miwili yote mtu anajihesabu yeye msafiri, kwa sababu kule aliko si kwao, wakati wote anategemea kurudi. Lakini mie huwa siipendi idea hiyo. Mimi huchukua hivi, pale nimo safarini ndo ninaweza nikatumia hii ruksa. Nikishafika ninakokwenda nakaa wiki, wiki mbili, mwezi, mimi ninakuwa mukimu kama watu wengine, nina fursa ya kuswali swala zangu za jamaa kwa wakati, wala shughuli zangu haziharibiki kwa mimi kuswali swala yangu kamili. Umenifahamu? Lakini wengine ni watu wa kujiongeza. Ukimpa shubiri anachukua pima. Wallahu a'lam. Tena na wewe utachagua ipi katika hizo? Kisema miaka 6 mimi niko masomoni, ni mgeni, nitapunguza, unajipunguzia mwenyewe. Umenifahamu vizuri? Haya, inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa salatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.